Rapa wa Marekani Flo Rida ameshinda kesi ya madai dhidi ya watengenezaji wa energy drink ya Celsius ambao wanatakiwa kumlipa kiasi cha dola milioni 82, takriban shilingi bilioni 192. Uamuzi huo umetolewa Jumatano hii kwenye mahakama ya kaunti ya Broward jimboni Florida baada ya kampuni hiyo kukiuka mkataba wa ubalozi iliyokuwa nao na rapa huyo. Rapa huyo ambaye jina lake halisi ni Trama Dillard pamoja na kampuni yake ya Strong Arm Productions US Inc alidai kuwa kulikuwa na ukiukwaji wa mkataba wake wa endorsement wa mwaka 2014, akidai kuwa alisaini dili hilo kutumikia soko la dunia na kutangaza mambo yote yanayohusiana na brand ya Celsius. Flo Rida alishtaki kampuni hiyo kutokana na ahadi aliyopewa ya kupatiwa hisa ambazo hakupewa kwa kukitangaza kinywaji cha Celsius kwa miaka kibao. Mahakama hiyo imempa ushindi kwenye madai yake yote matatu kwa kubaini kuwa Celsius ilikiuka mkataba huo wa mwaka 2014 ambao ungempa rapa huyo hisa 250,000 za kampuni, mkataba wa mwaka 2016 wenye thamani ya hisa 500,000 na mirabaha toka kwenye kinywaji hicho ya toka mwaka 2014. Rapa huyo amedai kuwa endorsement hiyo ilikuwa na mchango mkubwa kwa kampuni ya Celsius, hasa kwa kuwa ilipoanza shares zilikuwa zinauzwa kwa chini ya $1. Kwa sasa shares zina thamani ya zaidi ya dola 100. Baada ya ushindi huo, alipokuwa anaongea na waandishi wa habari, alionekana akikinywa kinywaji hicho hicho alichokishtaki na kuonesha kuwa na furaha kubwa kutokana na kushinda kesi hiyo. Na sasa akaunti yake ya benki inachekelea tu kwa sababu hizi ni pesa nyingi sana, dola milioni 82 ambazo ukizichange kwa shilingi ya Tanzania ni takriban shilingi bilioni 192.
I just want to say God is good in Jesus' name. I want to thank the jury, Judge Haynes, my attorneys, Kelly Ustall.